Pia na ufafanuzi wa Mheshimiwa Msajili kupitia kwa jaji. Sisi tunaona kwamba ndio kufanya press conference kwa kufanya shughuli za chama inaanguka ndani ya misingi ya hilo zuio. Kwa hiyo kimtazamo wetu sisi ni kwamba shughuli kama hizo pia zimezuiliwa na amri ya mahakama. Sasa endapo kuna mtu mwingine ambaye ana tafsiri tofauti, kuna sehemu sahihi ya kwenda kuclear hiyo issue. Sasa hizo ni technical kisheria zaidi, lakini aliyezuiliwa sio chombo cha habari, aliyezuiliwa ni watu fulani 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 kufanya shughuli za chama. Kwa hiyo hiyo ndo ilichozuiliwa ni kufanya kazi za chama. Mtu kufanya shughuli zake binafsi hamna palipozuiliwa. Barua tuliomwandikia Mheshimiwa Msajili apate ufafanuzi kwa Mheshimiwa Jaji kwa lugha ya Kiswahili na lugha rahisi ambayo mtu yeyote anaweza akasoma akaelewa, ambayo itakuwa ni Kiingereza tunasema impartial, ambayo itakuwa ya mtu ambaye hahusiki kwenye shauri, kwa sababu tukisema sisi inaonekana tunavutia kwetu, wakisema wale inaonekana wanavutia wao. Kwa hiyo tukaona ni ustaarabu kupata ufafanuzi na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili na lugha rahisi ili pande zote ziweze kuelewa na swala liwe clear. Kuhusu issue ya kuongelea mahakamani, kama umekuwa ukihudhuria, itakuwa wazi kwa kwamba swala la amri yenyewe bado halijasikilizwa. Kama una taarifa nzuri utajua kwamba kuna maombi madogo ambayo upande wa pili wamefungua wakiwa wanaomba kubadilisha kuvari hiyo amri. Kwa hiyo hapo ndipo eneo sahihi litakuwa kufanyaje kuongelea hiyo amri na mipaka yake na mambo kama hayo katika wigo sawa. Ni nje ya tafsiri ya mahakama kuhusiana na nini ambacho kimekuwa intended kwenye ile order. Ukiisoma ile amri inaeleza kwamba shughuli gani ambazo zimezuiliwa na ni watu gani ambao wamezuiliwa kufanya shughuli gani. So tafsiri yako inakuwa ni pana kidogo kuvuka mipaka ya nini amri ya mahakama, nini ombi letu tuliloleta na nini amri ya mahakama iliyotolewa ilidhamiria na ilitoa kuhusiana na hiyo amri.
Sasa tuko hapa kutoa ufafanuzi kufuatia upotoshaji huo, na sisi kama wanasheria ambao tunawakilisha wateja wetu waliofungua hii kesi kama nilivyoitaja kesi namba 83 23 ya mwaka 2025, tulimwandikia msajili wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, tulimwandikia barua kuomba ufafanuzi wa kisheria kwamba je, lile zuio ambalo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linamhusu nani na sasa linamkava nani na nani na nani na nani. Kwa hivyo tumepokea barua ya majibu kutoka kwa Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, na Mheshimiwa Msajili ametujibu na ametueleza katika barua yake ya tarehe 14 Julai 2025, ambayo barua hii hata wenzetu wa upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na Mheshimiwa Msajili amefafanua kwamba zuio lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linawahusu watu wafuatao. Kwanza, waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema. Lakini pili, mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amezuiliwa kwa amri ya mahakama ya zuio ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Tatu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amri hii imemzuia. Nne, makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara. Namba 5 ni makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar. Namba 6 ni katibu mkuu Chadema au kaimu katibu mkuu wa Chadema. Namba 7 ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara au kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara. Pia amezuiliwa kwa amri ya mahakama hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mwingine ni naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar, naye amezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwingine namba 9 Ni viongozi wote na katika ngazi zote, iwe ni viongozi walioteuliwa moja kwa moja katika nafasi zao za kiuongozi au wawe wanaokaimu katika nafasi zao za uongozi, pia wamezuiliwa kwa amri hii ya mahakama.